Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, na karibu tena kwenye uchambuzi wa michezo ambapo hapa tunaenda kuangazia uchambuzi wa mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Al Hilal na pia michezo mingine ya ligi kuu ambayo ilipigwa hapo siku ya jana kuelekea kumaliza ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia kuelekea maandalizi ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa Afrika ambapo zimebaki siku 4 tu yaanze kutimua vumbi mashindano hayo, huku tarehe 11 Simba akiwa anakichafua pamoja na Orayo, lakini tarehe 12 tayari Yanga naye atakuwa uwanjani. Na kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi karibu tena, uendelee kuwa nasi katika dawati ili kusudi uweze kupata kile ambacho unakihitaji. Kwa mengine mengi usisahau kusubscribe. Na kuelekea mchezo wa jana ambao ulipigwa wa Simba dhidi ya Al Hilal, na mchezo ulitamatika kwa suluhu ya goli 1-1, na kocha wa Al Hilal Mr. Ibenge aliweza kuweka wazi ni namna gani kikosi chake amedhihirisha ubora wake, lakini pia ameweza kuidentify mapungufu ambayo yameweza kujitokeza kwenye mchezo wa jana dhidi ya Simba, kwa maana amesema timu zote mbili ni klabu kubwa za kimataifa ambazo zinashiriki katika michuano ya Afrika, na hivyo kila timu imekuwa na ubora wake, na ameweza kusema kwamba ameweza kujifunza vitu vingine vipya kutoka kwa klabu ya Simba, lakini pia ameweza kujua ni sehemu gani kuna mapungufu zaidi ambayo yanaweza yakamsaidia yeye katika marekebisho ya kikosi chake kuelekea michezo ya klabu bingwa Afrika, kwa maana tutakumbuka Al Hilal pamoja na Simba wao wanashiriki kwa upande wa klabu bingwa Afrika. Kocha wa Simba Robert Vieira pamoja na msaidizi wake kocha Mgunda wameweka wazi pia na wao kuhakikisha wamepata kitu kipya, kwa maana waliweka kikosi ambacho ni cha tofauti na kile ambacho huwa kinaanza siku zote kwa ajili ya kuangalia capability na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuelekea kuhimili pressure ya mchezo, na ameweza kuidentify kwamba kuna wachezaji ambao anaweza akawatumia kwenye upande wa klabu bingwa shirikisho kuweza kumpatia matokeo. Pia amesifia na kupenda kiwango cha Kiombo ambacho ameendelea kukionyesha kila siku, kwa maana amesema ni mchezaji ambaye amekuwa anaendelea kuimprove performance yake kila siku na inaendelea kumvutia zaidi, kwa maana ndo nature ya mchezaji, inabidi kila siku unapata vitu vipya na kuweza kukua. Kocha wa Simba amethibitisha hilo na amefurahishwa na hilo pia kila siku, lakini amesema pia utimamu wa kikosi kuelekea mchezo wa Orayo dhidi ya Simba ambao utapigwa hapo Februari 11. Amesema tayari kikosi kipo kwenye utimamu na maandalizi ya kutosha kuelekea mchezo huo wa klabu bingwa Afrika, lakini pia amesisitiza kwamba wao wapo tayari kwa ajili ya kuchukua pointi 3, sio kwenda kupoteza mchezo wowote. Mgunda alikuwa na machache ya kusema, yeye amefurahishwa zaidi na mechi ya kirafiki iliyoweza kupigwa, kwa maana ameweza kuona klabu yao au timu yao ni sehemu gani kuna mapungufu ambayo anaamini anaweza akatatuliwa kabla ya michezo ya kimataifa kuanza. Lakini pia amesema amefurahishwa na namna gani ambavyo klabu ya Al Hilal iliweza kubadilisha mchezo na kucheza kulingana na nature ya mchezo ulivyokuwa. Lakini pia tukiangazia kwa upande wa michezo mingine ambayo iliweza kupigwa hapo jana kwa upande wa NBC Premier League, na michezo iliyokuwepo inapigwa jana ilikuwa ni michezo miwili ambapo Ruvu Shooting alikuwa akimwalika KMC, lakini pia kwa upande wa EF alikuwa akimwalika Mbeya City. Kumbukwe kwenye msimamo au kwenye raundi ya kwanza EF ni timu ambayo ilikuwa inatia simanzi kikweli jamani, maana ilikuwa katika nafasi ya mwisho kabisa na tulikuwa tunaiona kabisa kwamba hii ni timu ambayo inaenda kutoka kwenye upande wa mashindano haya, lakini Mungu si Athumani, badala tu ya kuweza kumchakaza Yanga kwa goli 2-1, basi ni mwanzo mzuri wa EF, kwa maana tangia hapo wameweza kuwa na mfululizo mzuri wa kuendelea kushinda na kupata matokeo. Mpaka sasa EF wako katika nafasi ambayo hawawezi kushuka tena daraja, na ukiwa unaangalia kwa upande wa msimamo mpaka sasa EF wako nafasi ya 12 kwa pointi 23 na michezo 21 mkononi, huku akiwa na faida ya mchezo mmoja mkononi, hivyo bado ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri mpaka mwisho wa msimu huu wa NBC Premier League. Na mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya KMC uliweza kutamatika kwa kugawana pointi 3 kwa mwingine kuchukua pointi 0, kwa maana Ruvu Shooting aliweza kumchakaza KMC kwa bao 2-1, ambapo bao za Ruvu Shooting ziliweza kutiwa kimiani na William dakika ya 27, lakini pia dakika ya 78 Samson aliweza kuwaongezea bao lingine la pili na kuwa na uongozi wa bao 2-0 ya KMC, lakini dakika ya 85 basi waliweza kufanya madhambi na Nzinga Masabo akaweza kutia goli kwa mkwaju wa penalty dakika ya 85 na KMC kuweza kupata bao moja na mchezo kuweza kutamatika kwa goli 2-1. Habari ikifikia kwamba Ruvu Shooting wamepata ushindi wa kwanza baada ya mechi 16 za mwisho, ilikuwa Novemba 29 dhidi ya Coastal Union. Ruvu ameweza kupata ushindi wa kwanza hiyo jana kwa kuweza kumfunga KMC goli 2-1. Na tukiwa tunaangalia kwa upande wa msimamo wa ligi, na ndo la kuwa amefikisha pointi 14 kwa michezo 21. Hakika nafasi ya Ruvu Shooting ni ya kusikitisha, tunaweza tukasema hivyo, au inatia simanzi, kwa maana michezo 16 jana ndo ameweza kupata ushindi wa kwanza wa baada ya kumcharaza KMC. Lakini pia upande wa EF dhidi ya Mbeya City, EF ameendeleza tena ubabe au ameendeleza tena kijiko chake cha kuendelea kula pointi tatu bila kuona huruma kwa timu yoyote ile. Dakika ya 17 Rafael Daud aliweza kuongezea bao la kwanza timu ya EF dhidi ya Mbeya City, lakini hakuishia hapo. Baada ya mapumziko tu dakika ya 57 wakaweza kuona mapungufu mengine na Adam Adam na kuweza kutia bao la pili ndani ya kimia katika mchezo huo dhidi ya Mbeya City. Na hayo ndio yalikuwa matokeo ya jana ya NBC Premier League ambapo KIF aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 kwenye mchezo wa Mbeya City, huku Ruvu Shooting akiwa anapata ushindi wake wa kwanza dhidi ya KMC kwenye michezo 16 ya NBC Premier League. Nikwambie ulikuwa nami Nkoso.